Hatari sasa.
Uko sawa, imeshika clear? Nianze. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa pwani kwa jumla na watu wa diaspora. Leo tuna huzuni kubwa kwa Mheshimiwa Raila Odinga kuja Mombasa hii kuja kuwahadaa wa pwani kuhusu NHIF. NHIF hii mpwani ama Mkenya yoyote anapokwenda hospitali ni kitanda tu, lakini leo ye mwenyewe alishindwa na bili ya kulipa hospitali ndani ya Mombasa. Raila Odinga mpaka leo hajalipa, na kithibitisho kiko kwa ndugu yetu Dr. Mkeni ya kwamba Raila Odinga mpaka leo anadaiwa mpaka yule daktari kutoa ile amount ambayo adaiwa, anaona ataandamwa. Kwa hiyo kwanza serikali imefeli pakubwa kumpatia huduma mwananchi, wanatufanyia sisi biashara kwa huduma. Serikali hii sisi hatuielewi ya kwamba leo mwananchi anapata dhiki kwa matibabu, elimu na mambo mengineo, lakini mpaka leo Mkenya toka 1963 yuanunua elimu, na ukienda kwa katiba ya kuambia wewe upate elimu bure. Sasa sisi tuchanganywa na rais na viongozi hawa ya kwamba tuna wabunge, ma MCA, maseneta, lakini jambo hili kwa nini walizungumzia ndani ya bunge kuwa elimu ni bure? Kwa nini mwananchi mwanafunzi afukuzwe? Alafu waziri wa elimu Bwana Magoha atuambia lazima watoto walipe. Sasa hii katiba tuifuata vipi sisi? Pili, sisi tunashangaa, sisi kama wana Jukwaa Wazi tunashangaa na Mheshimiwa Abdulswamad ya kwamba leo ndani ya Mombasa, ndani ya eneo lake Makande Primary, uwanja wa vijana waporwa na hajui ni nani, na ni shirika kubwa sana linalochukua uwanja ule wa vijana wanajenga maofisi. Leo Mheshimiwa Abdulswamad hajui. Leo kumaanisha hata mambo yanayoendelea ndani ya mji wako hujui. Sisi tunakushangaa Mheshimiwa Abdulswamad ya kwamba leo ndani ya Mombasa viwanja hamna, alafu huna haya wasema kuwa shule utajenga safari hii waenda na matatizo ya viwanja kuporwa, wasema ukiwa gavana ndio utatetea. Utatetea wapi? Na sasa mbunge power uko nazo, kwa nini utetee sasa hii wewe? Kwa hiyo viwanja vimechukuliwa sio mpaka baadaye wewe ushakuwa gavana ndio uregeshe viwanja. Mheshimiwa Abdulswamad, usicheze na akili zetu bosi. Kwa hiyo kitu chengine tunasema Mheshimiwa gavana wa Kilifi, waache ukabila, kwa sababu ukabila ni kidonda ndugu. Lakini leo wewe kumbe ndio unagawanya wapwani. Mheshimiwa Kingi, tabia hiyo kwa kuomba uache ndugu yetu, kwa sababu leo watu wote wamekaa kama ndugu ndani ya pwani hii, lakini leo wataka kutugawanya kwa ajili ya siasa unazotaka wewe zisizokuwa na maana ndani ya pwani hii. Kwa hiyo tabia hiyo sisi tumekusoma kitambo, kutoka kipindi chako cha kwanza mpaka leo, Gavana Kingi bado hujaelimika tu wala hujastaarabika wewe. Kwa hiyo tunakwambia Gavana Kingi, wewe maliza muda wako uende nyumbani ukale sima utulie. Kitu chengine sisi kama wanajukwaa wazi tunaangazia utendakazi wa wabunge ndani ya mji huu ama ndani ya pwani. Tumeona ndani ya pwani vyama havina manufaa na sisi, kwa sababu leo rasilimali zetu nyingi zimeporwa na hawa hawa wanasiasa walioko juu. Leo tulikuwa kuna oil refinery ni ya nani? Leo kuna mitambo mingi Bixa, tuna mitambo chungu mzima kama Kenya Meat Commissioner. Nani anayemiliki hizi kwanza? Kwa hiyo mpwani ni mtu wa kudhalilishwa. SGR wanaomiliki ni wao. Na juzi tulimuuliza msemaji wa serikali kuwa nani anayemiliki SGR. SGR sisi tuna imani si ya Wakenya. Kuna watu binafsi wanaorani hii SGR. Kwa hiyo kwanza angetueleza hii SGR ni nani anayemiliki na kiwanja cha Naivasha ni nani anayemiliki, hapo ndo tungeongea. Lakini leo serikali inaruka, hata ule mkataba wa SGR hawajauweka wazi. Kwa nini mpwani atatizwe na mambo kama haya madogo? Ndio maana tunasema tunataka independence ndani ya Mombasa ama ndani ya pwani, ya kwamba vyama hivi ndio tunatumikia vyama, vyama vinatuchezea shere. Kwa hiyo ndugu zangu wa pwani, lazima safari hii tuamke, tuende na slogan yetu, kata mti panda mti. Kitu chengine ndugu zangu ambacho tunazungumzia sisi ni kwamba leo matatizo yanayomzonga mkaaji wa pwani kuhusu swala la ardhi, tunaona ndugu zetu wakazi wa Kwale Mbela na wakati wa huko wa Kwale hivyo hivyo mambo ya titanium, kwa nini hawasilipwe ridhaa vizuri? Na Mbela ile ni Leeds, kwa nini serikali impatie bwenyenye iwafukuze maskini? Kwa nini wale wenyeji pale wafukuzwe na serikali hii kazi yake, lakini wanyama wanalindwa vizuri kushinda binadamu? Tunashangaa sisi na serikali hii. Kwa hiyo lazima wawakilishi wa Kwale hilo jambo muliangalie kwa uzuri, na ndugu zetu wa Lamu, mumeona ya kwamba leo mpwani ndio wako yuko mbele kujaza lile pengo la Kenya Port Authority.
Lakini serikali hii imechukua mtu asiyokuwa mpwani na kumweka pale. Wanakuambia Mkenya na haki kutawala mahali popote, lakini mbona mashamba ya kahawa hawapeleki kule Muhammad ama Katana? Na wewe Gavana Joho, kwa nini huyazungumzii haya? Na kule wewe wayaona wewe na King, si ndio mwajidai mwajipiga kifua, mbona hamuyazungumzii haya mashamba ya kahawa, mashamba chungu mzima, mbona hamzungumzii kule Muhammad mwekeni? Lakini nyinyi vile ambavyo mwataka kuitwa ubwana, mwataka ubwana sana, ndio haya matatizo wanayopata watu wenu. Leo Kenya Port Authority tumechaguliwa jamaa gani hapa kutoka bara? Mpwani yuko wapi? Na ndugu yetu Murshid aliomba hiki kiti, mbona hukuzungumzia wewe Kingi na Joho? Kwa hivyo nyinyi ni mawakala wa watu wa juu, lakini hapa mpwani hafaidiki na chochote. Kuhusu viwanja, tunawaambia viwanja Mombasa Municipal Stadium, wewe gavana Mombasa, huoni aibu wewe? Gavana Mombasa, huoni aibu Mombasa Municipal Stadium na kuhadaa wapwani kupeleka matingatinga na kujaza mawe? Huoni uwanja watoronoka vile hali ulivyoifanya, utafikiri ni uwanja wa ng'ombe kwenda kucheza mpira pale. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya ni matatizo watu wa Mombasa tulijitakia wenyewe, na niliwahi kuambia kwa vyombo vya habari ile nyimbo aliyoitoa gavana Mombasa, oh Joho kamua leo, ile nyimbo ile kukamua, ndio sasa Joho anawakamua leo. Angalia miaka 10 alivyokuwa, kuna faida ugatuzi. Ukija sehemu ya Mwembe Tayari KFA, angalieni zile drainage zinavyofanya zinavyovuja, na tuna waziri wa afya pale. Njoo mpaka huku karibu na Central uangalie drainage zilizopasuka kwa ndugu zetu wa Old Town, drainage zilizopasuka mpaka vinyesi vya Olea, na wana MCA Amuri, wana mbunge Mheshimiwa Abdul Samad, wana senator, wana governor, hawa kazi zao ni nini? Kula pesa na kuhadaa wananchi. Na haya tuliyazungumza kitambo kuwa hawa ma MCA wamfanya kupachikwa. Huyu mbunge pia naye haoni, anatembea lakini haoni, yacheza vugo. Sasa ukija kwa gavana ndio kabisa sahihi. Gavana Mombasa ameshikika kwa sababu ajua watu wa Mombasa wako na machungu, atakapoletea Alikiba na Mbosso anashindwa, ataleta kwa sababu watu washachoka na yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tufikirie kweli huu uongozi ni lazima safari hii tubadilishe ndani ya Mombasa, ya kwamba gavana Mombasa ndiye nyumbani akapumzike na wengineo waende wakapumzike, lakini safari hii tuende na chama ambacho kitamfaa mpwani, yani ni independent. Hii slogan ya independent ndio itakayokuwa mpwani. Tuangalieni Mheshimiwa Mohamed Ali, nani anayemsumbua? Amefanya mambo miaka 4, ameshinda gavana Joho miaka 10. Na mambo anayozungumza Mohamed Ali ni ya mtu mwenye akili. Ndio wale wakisema Mheshimiwa Mohamed Ali kuwa akili ndogo yatawala akili kubwa. Akili ndogo itawala akili kubwa, ndio gavana Mombasa. Kwa hiyo tunawaambia sisi kama kweli watu wa pwani tumeamini ama tumeamua akili ndogo si tutawale, basi safari hii atakayeshikwa mkono yoyote na gavana Mombasa ni wajibu wetu sisi kumkataa. Na Shahbal tunamwambia wewe, kama utangojea gavana Mombasa akuendorse utangoja sana. Kwa hiyo tunakwambia Shahbal, watu sasa hivi wameamka. Pale pale ulipoanguka wewe ungeanza kutetea mwananchi, lakini wewe kumbe ulikuwa unajidai kutetea mwananchi, kumbe huku wewe unataka mradi wa Pakistan. Sasa wewe huna malengo na mwananchi, wewe malengo yako ni kupata pesa. Uko katika biashara, utatufanya sisi biashara. Kwa hiyo Shahbal ndugu yangu, wewe tafadhali udili na biashara, lakini mambo ya gavana Mombasa afadhali uache ndugu yangu. Na dada yetu Women Rep wa Mombasa County Bi Ashu, tunakupongeza sana sisi kama wanajukwaa. Tunakupongeza kwa kazi yako uliyoifanya juzi uliponialika katika sherehe ya kupatia kina mama pesa za vikundi kujiendeleza. Pongezi sana mama, na Mungu akuzidishie. Na sisi pia tunakwambia si kina mama peke yake, hata vijana pia una haki ya kuwainua vijana, wazee wote kuwainua. Lakini ambaye haoni kazi yako haoni, lakini ambaye tunaiona kazi yako na wakazi wengi wanaiona kazi yako, basi Mungu akuzidishie mamangu, na mimi nina imani kazi unaifanya na utaifanya. Kwa hiyo sisi tunamwambia mamangu Ashu ama dada yetu Ashu, Women Rep Mombasa County, lazima ujizetiti, hata kutafuta funds kwingine utafute funds kuwasaidia vijana kwa michezo na dada zetu kufungulia biashara. Mwisho tukimalizia ndugu zetu, ya kwamba leo tunazungumzia mustakbal ambao tunakuja nao ndani ya Mombasa, ambayo sisi kama wanajukwaa wazi, mpwani yoyote, kama unaamua una miaka 18 uende uchukue kura.
Ama uchukue pia kitambulisho. Mama zetu wale vizee uende wakakate kura. Vijana miaka, narejelea tena, vijana miaka 18 waende wakachukue vitambulisho, wachukue na kadi ya kura. Safari hii tuvunje rekodi ndani ya pwani kuwa sisi tuwapiga kura kwa wingi zaidi na tunachagua viongozi independent. Na Raila Odinga atakuja sana Mombasa kwa sababu ashajua Mombasa sasa hii hatumtaki kabisa sisi Raila Odinga. Si pwani tu, hata huko juu pia hatakikani tena Raila Odinga. Raila Odinga anatufanyia biashara. Na Raila Odinga, mimi nasema ile biashara unaifanya hii ya kampuni, si chama, ni kampuni. Lakini kama ingekuwa ni chama, ingekuwa anahoji kwa hii sehemu zake ambazo ODM inamiliki, lakini ile ni kampuni yataka pesa. Sasa ndio maana wapwani wanadhalilika. Kwa hivyo tunamwambia Raila Odinga, na kampuni yako, wewe kaa na kampuni yako, sisi tuache sisi wapwani na sisi tuendelee na mambo yetu. Lakini utakuja Mombasa sana. Lakini pale wakati ukifika, wewe na Gavana Joho mtajua kama safari hii Raila Odinga Mombasa watu wamechokana na wewe. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo iko hapo.
Unasema hapa
Hmm?
hii nini?
Please continue with the landscape. Continue nini?